Wanachama lakini pia na wananchi tofauti tofauti wamekuwa na maoni yao, lakini pia wamekuwa na sakata ambalo na mjadala mkubwa ambao linazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Watu wengi walihoji kwa nini Lissu aliweza kupokea zile pesa za chama cha CCM kwa Amos Makalla, katibu mwenezi wa chama cha CCM, ambapo zilikuwa ni pesa za kuweza kuhakikisha kabisa kwamba gari linarekebishwa, na yote kwa yote ikafikia hata kwa baadhi ya wananchi na wanachama ndani ya chama Chadema wakiamini kabisa kwamba isije ikawa ni pesa za udanganyifu kwa chama cha CCM, yaani ni kana kwamba wanamuita mdogo mdogo. Sasa hapo ndo baadhi ya wananchi wanaanza kuona kabisa kwamba isije ikawa ile safari ama utabiri ambao watu wengi wamekuwa wakiutabiri kwamba Lissu yani ndani ya mwaka huu 2024, yani kama asipohamia kwenye chama cha CCM basi kutakuwa na jambo ambalo linaandaliwa. Na of course yani umekuwa ni utabiri ambao umekuwa ukimnyatia sana Tundu Antipas Lissu, watu wengi wakiwa hawana imani naye kutokana pia na baadhi ya ishara, lakini pia na baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ndani ya chama Chadema, kwa kwanza kumuona kabisa kwamba Lissu amekuwa na ukaribu mkubwa kabisa na viongozi wa chama cha CCM, na mwisho wa siku kwa hili jambo wanaanza kuona kabisa kwamba muda wote na saa yote Tundu Antipas Lissu anaweza akatangazwa ndani ya chama cha CCM. Ila sijajua wewe kwa mpango wako ama kwa maoni yako ama kwa sehemu ya mjadala huu una maoni gani ama una ushauri gani katika hili jambo ambalo pia linazidi kuendelea? Ila cha msingi ni kwamba tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.